Niseme kwamba mimi sio kwamba napenda sana kufukuza watu. Nilishasema siku za nyuma kwamba sina nia ya kutafuta mchawi wala sitaki kufukua makaburi, lakini mtu anapoendelea kuwa mbadhirifu, mtu anapoendelea kuja na wizi wa mali ya umma na fedha za serikali, siwezi kunyamaza kimya. Nitachukua hatua, na hili litaendelea mpaka mambo haya yakome. Kuna watu wanadhani labda nguvu imekwisha. Nataka niwaambie, ndio kwanza naanza. Nitakupeni mfano. Tuliivunja bodi ya benki ya watu wa Zanzibar hapa. Sababu yake ilikuwa bodi ile wajumbe wote wako Unguja. Waliamua kutoka Unguja kwenda kufanyia kikao Pemba. Kukawa kuna gharama za ndege, kukawa kuna gharama za kukaa kwenye mahoteli, wakatengeneza gharama kubwa bila ya sababu yoyote. Tukaivunja na nikatoa angalizo kwa wengine, msitumie fedha za serikali kwa ubadhirifu. Cha kushangaza, wako wanaoendelea. Bodi ya ZSSF, kwa kawaida bodi zinatakiwa zifanye vikao 4 kwa mwaka, kila robo mwaka kikao kimoja. Ikitokea kuna dharura, wanaweza wakakutana zaidi ya hapo, lakini kwa dharura. Cha kushangaza, kuanzia mwezi Januari mpaka Machi, miezi mitatu tu, bodi ya ZSSF imefanya vikao zaidi ya 6. Najiuliza, kulikuwa kuna dharura gani ya vikao 6 ndani ya miezi mitatu? Fedha zilizotumika milioni 99,738,000 kwa vikao 6 ndani ya miezi mitatu. Hawa ZSSF ni taasisi inayotakiwa kuboresha maslahi ya watu waliostaafu, sio kujilipa wao. Karibu milioni 100 kwa vikao visivyokuwa na sababu. Sasa hapa hiki kimefanyika ndani ya kipindi changu Januari mpaka Machi. Hapa sifukui makaburi, lakini bodi hii lazima niivunje, na natamka leo kwamba bodi hii imevunjwa. Kama kuna wengine pamoja na hatua hizi wataendelea kufanya haya, nataka niwahakikishie, sitasimama kuvunja hizi bodi, sitasimama kuchukua hatua kwa wabadhirifu mpaka tuondoe ubadhirifu huu wote.